Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo. Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topiki. Topiki ya leo nasema hivi kwamba ndoto hizi 10 ndo zilifanya ufilisike kiuchumi, kimaisha, kimahusiano au kwa namna nyingine yoyote hata ya kiroho. Na ukiona hivi basi lazima ustuke, uchukue hatua, maana maisha ya bila kuchukua hatua yanaweza kukudhuru. Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, na wengi kwa sababu ya kutojua, kutofahamu, na wengi tunaumia, tunateseka, tunahangaika. Mungu pia anaongea kupitia ishara mbalimbali, lakini pia na neno lake. Sasa ukiona ndoto hizi, stuka, chukua hatua hizi nitakazokuambia. Ndoto ya kwanza, ndoto unashangaa unaibiwa chochote ndotoni. Unaona unaibiwa nini? Unaibiwa suruali, unaibiwa sketi, unaibiwa nywele zako, unaibiwa nguo yako, begi yako, gari lako, biashara yako, unavunjiwa. Basi jua unapoteza. Sasa inategemea ni nini umeibiwa. Ina maana kila kitu kinawakilisha jambo fulani kimwili, lakini pia kimaisha. Mfano unaibiwa simu, jua basi uhusiano wako na Mungu utapungua, lakini pia mahusiano yako ya ndoa yataharibika. Unaona unaibiwa pikipiki au pikipiki unashangaa inashindwa kusonga mbele au inapata ajali, basi jua moja kwa moja yale mahusiano yako huenda yatapata changamoto. Unaona labda unaibiwa begi lako, unaona unaibiwa gari lako, huenda unaibiwa hatima yako, unaibiwa huduma au kipawa chako. Kwa hiyo ni lazima uwe tayari kujua, kufahamu na kuelewa mambo ya kwenye ulimwengu wa roho ili uweze kusonga mbele. Lakini kitu cha pili ni ndoto, biashara, huduma, kazi au nyumba yako inaungua moto. Ukiona unaunguza moto, ina maana utapata hasara kwenye maisha yako. Lakini tatu, ndoto unashangaa mafuriko au kimbunga au mto unasomba vitu vyako. Kumbuka, unapoota hivyo, mafuriko, kimbunga, mto, bahari ni ishara ya majaribu, mateso, vikwazo, vizuizi, changamoto kwenye maisha yako. Sasa unaona nini kinachochukuliwa? Kama ni nyumba yako, basi maisha yako yanaweza kupata changamoto au tatizo la kiafya au la kimaisha. Lakini je, ni biashara yako inachukuliwa? Je, unaona watoto wako wanachukuliwa? Unaona nguo zako zinachukuliwa? Unaona vyombo vyako vya ndani vinachukuliwa au simu yako inachukuliwa? Basi kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kina maana yake. Lakini kitu cha nne, je, unaota ndoto unakula vitu kijijini kwenu? Basi ukiona unalishwa vitu kijijini kwenu, ina maana ni kuunganishwa na roho za mizimu, roho za mashetani, roho za mapepo ambazo zinalenga kuzidi kuchezea maisha yako. Unachotakiwa ni kujitenga na kila roho za ukoo na roho za kifamilia zinazotaka kuharibu future na hatima ya maisha yako. Ni vizuri utumie damu ya Yesu na ujitenge na maasi na dhambi, na uwe tayari kusoma neno na kutembea katika utakatifu. Lakini ndoto ya nne, ndoto kila mara upo kijijini kwenu au shule ulikomalizia. Hizo ni roho za kukurudisha nyuma, kwamba unapojaribu kupiga hatua, shetani anaweka kikwazo ili azuie safari ya maisha yako. Lakini ndoto ya sita, ndoto unashangaa unazini ndotoni, au unafanya mapenzi na ndugu yako, au unafanya mapenzi kinyume na utaratibu wa kimungu. Hayo yote ni ishara, ni ajenda za shetani kuharibu, kuchinja na kuiba hatima yako, kuzuia zile baraka za Mungu, lakini pia kuletea tabia au addiction kwenye maisha yako. Ndio maana wengi unashangaa wana tamaa sana, wengi unashangaa ni walevi sana. Unaweza ushangae unavutishwa sigara kwenye ulimwengu wa roho, ina maana shetani anakupa kiu. Au unashangaa unanyweshwa pombe kwenye ulimwengu wa roho, ina maana shetani anataka kuleta tabia fulani. Unashangaa unazini na makahaba, ina maana shetani anataka kuleta tabia fulani zisizompendeza Mungu, tamaa na uchafu, ili azidi kuzuia hatima yako. Lakini ndoto ya saba, ndoto unashangaa uko peku au unapita kwenye utelezi au kwenye matope au unatembea gizani.
Basi ukiona unapita kwenye utelezi, jua kuna safari ya maisha yako, ina maana itapata vizuizi, vikwazo. Lakini huduma yako kama ni kazi, kama ni huduma, utapata vikwazo. Lakini ukiona unatembea kwenye matope, basi ni maisha unayotembelea yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo lazima uchunguze, uangalie ni wapi, ni lini, nini umefanya kisichompendeza Mungu. Lakini ukiona pia ndoto uko peku, ina maana ulinzi wako una changamoto kwenye maisha yako, ina maana adui anaondoa ulinzi wako, ina maana familia au maisha yako au hatua yako inakosa ulinzi na inakosa kibali. Kwa hiyo adui rahisi sana kukudhuru. Lakini pia nane, unapoota upo uchi kijijini kwenu au mbele za watu, ina maana ni roho ya aibu, lakini pia ni roho ya kupoteza ubora na thamani. Lakini chanzo ni kijijini kwenu au chanzo ni matendo yako unayoyatenda siyompendeza Mungu. Tisa, ndoto unashangaa gari, pikipiki, ndege, meli au kifaa chochote au baiskeli inapata ajali au inapata changamoto au inakwama au imekamatwa na polisi, basi jua hatima yako au safari ya maisha yako itapata vikwazo, vizuizi. Huenda kuna jambo unataka kulifanya na utapata hasara au unapata changamoto au utazuiwa au kile unachokifanya hakiendani na yale mapenzi ya Mungu, kwa hiyo kitakupa hasara au kitaleta changamoto. Lakini 10 na mwisho ni ndoto unashangaa upo gerezani au umepotea au umefungwa sehemu ambako huwezi ukatoka, basi jua shetani amefanikiwa kuchinja, kuiba na kuharibu. Shetani amefanikiwa kukuweka gerezani. Huenda ni matendo yako au kuna ajenda au mitego ya shetani ameitega. Kumbuka kusoma Isaya 42 mstari wa 22, maandiko anasema, lakini watu hawa ni watu waliotekwa, wamewekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wala hakuna mtu aokoaye. Kwa nini wameweka pale? Mungu anasema ni dhambi zetu. Lakini pia kuna muda mwingine adui mwenyewe anaweza kufanya kila hila zozote ili atuteke. Kwa hiyo lazima uwe tayari kusimama na Mungu. Kumbuka kuna video nilituma vifungo 14 unavyoweza kusimamia ili uweze kujikomboa, lakini pia jitahidi kutembea katika utakatifu, kusoma neno sana, kujitenga na uovu, kusamehe waliokosea, na wewe kuomba rehema na kutembea katika njia inayompendeza Mungu, na hapo ndipo utakaposhinda. Wengi kwa sababu ya kushindwa kuokoka, wengi kwa sababu ya dhambi, tamaa, uchafu, wengi kwa sababu ya kushindwa kumpendeza Mungu, vifungo kama hivi na matatizo haya yanatukuta. Kumbuka Isaya 59:1-2, maandiko yanasema mkono wa Mungu haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kama ni maovu umeyafanya, au ni hali isiyofaa unapitia, au ni mzembe katika kuomba, ina maana unatakiwa upige hatua, usome neno sana ili ugundue changamoto yako kubwa ni nini, kwa nini vita inakushinda, ili uweze kusimama na uweze kushinda. Nawapenda in Jesus holy name. Shalom.